So vile ilifika kwa kampuni kwa ukimwaga maziwa inapita hadi chini.
Okay. But it's supposed to be Mandela.
You get it? Yeah, exactly.
Okay.
Yeah.
Legend himself.
Kabisa. So nakuja napata mama yake is my aunt.
Your real aunt.
Audio Jungle.
Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji wa Jamesh TV. Of course, this is Jamesh TV show and I'm your host Jamesh Otieno. So here is another reason to stay tuned on my YouTube channel. And if you're new to this channel, I'd like you to click that subscription button. Make sure you like, you comment, you share, because this is your number one online channel. All right, so that you never miss any of the episode. Sawa sawa. Yes, the last time I hosted this man, and again he's back. He's called Victor Mandila. Hey, you heard the part of his story, so again he's back to give us the full story. Sawa sawa. So make sure you relax and enjoy. Sawa sawa. Yes, maybe one or two things you can learn from him. That's the thing. By the way, hiyo ndio kitu yenye why he is sharing the story. You can learn, you can unlearn, and also it can inspire you in one way or the other. Najua mayouth tunakoseanga but that's not the case. In the house, I'm hosting for the second time Victor Mandila. Karibu sana bro.
Shukrani mzee.
Uko fiti?
Uko poa sana.
Uko fresh?
Uko fiti?
How is the day?
Uko poa sana nashukuru.
Karibu sana kwa wakati awamu ya pili tena.
Shukrani, shukrani kabisa.
Ehe.
Eish.
Watu bado wanakuja. Unajua tena umekuja na muonekano mpya bro. Umekuja ki Gen Z, Gen Z, umevaa kofia nini nini.
Nimekuja hivyo but ni yule yule tu.
Ni yule yule. Ehe.
Victor bado tu.
Ehe. Victor Mandila ni nani for the second time?
Okay, Victor Mandila mzaliwa pale Bungoma, a place called Kanduyi.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kanduyi.
Bukembe.
Bukembe.
Ehe.
Bukembe.
Ehe.
Hapo ndo nazaliwa na hapo ndo nimelelewa.
Ehe. Why Victor Mandila? Mbona ungeitwa Mandela?
It was ni harakati ya kutengeneza nahitaji documents.
Aha.
Documents. So kukakuwa na ile Mr. We call it what? Unajua vile kuna mispronunciation.
Mispronunciation, no? Mm.
Sikakuwa hivyo.
Aha.
But my name was to be Mandela.
Mandela.
Was to be Mandela, but the legend, but from South Africa, but I was called Mandela because that pronunciation.
Mandela the legend from South Africa.
Mzee alienda pale akasema Mandi.
Aha.
Akadhani amesema Mandi, kumbe amesema Mandi. Sasa mwenye aliandika aliandika vile.
Okay. But it's supposed to be Mandela.
Yeah, you get it? Yeah, exactly.
Okay.
Yeah, kabisa.
Legend himself. The last time you were here and you gave us the story, ukatufikisha hapo hivyo pa ulishapata mchumba wako. Not mchumba actually, your girlfriend. Then you move in. We want to know from there what happened again.
Okay. So mzee, actually tulikuwa tumechukua loan na that guy.
Eh.
It was 100,000.
Eh.
So to pay. So vile ilifika wakati wa kulipa, so this guy, because unajua is my superior, ni mkubwa wangu, as like a boss, and you cannot argue with a boss.
Very true.
Ilifika time ya kulipa, then msee akaniambia buda, akaniruka, hataki kuniongelesha, unacheki, akaniruka.
Akakuruka
So I have to pay that loan peke yangu alone.
alone. How much?
It was 100,000. So ikikuja na, we call it what, ile interest inakuja kitu 110, elewa.
Interest.
So that was the amount I had to pay that time. It was mwezi wa, tunaongelea mwezi wa 11 sasa hapo hivyo. So kama bado tunashughulika shughulika, bado stress inanichapa hivyo kwa kichwa, nini nini nini. Then I remember that week I was in a night shift. Night shift. So unajua sisi tulikuwa na operate hiyo wiki kwa night shift, the following week kwa day shift. So that week I was in night shift, na night shift tulikuwa tunachapa from saa 11:30 mpaka saa 1:30 asubuhi. Of course umechoka. So unaweza imagine from Monday to Sunday kila siku unaendanga hivyo, like sasa ikifika Sunday umeisha kabisa. So unapata kuna siku zingine unaenda job, umefika job lakini umechoka. Sasa hata unaweza kuona chapa kazi lakini uko na usingizi au umechoka. Umecheki?
Sure.
So there's this company of ours, like ilikuwa tu neighbor hapo hivyo. Of course Tatu City ni kitu kampuni, makampuni nyingi. So ilikuwa imetutenda tupea tenda kwa undia mikebe fulani ya kuweka maziwa. Hii maziwa inakuanga imeshagwa kitu 5K. Sasa kampuni ikatuambia by kesho morning, it was a Friday. Ah, it was a Saturday. Sasa the night to Sunday morning. By kesho morning we need that 5K. Unacheki?
5K mikebes.
Mikebe.
Uh-huh.
Unacheki? Hatuko wase 10 sana na 11 night shift in our department. Unacheki?
Sasa ni kazi ifanye usiku. Hakuna yaani hakuna mchezo.
Hakuna kulala.
Hakuna kulala na kujituma, bro. Sasa kila mtu kwa mashini, nini nini, gonga wa welding, fabricate nini nini mpaka morning. Nikashe 5K target. Elewa, because hiyo kampuni inahitaji hizo mikebe morning ikimaziwa ipeleke huko mang'ambo.
Kuna watu wanahitaji.
Wanahitaji. Ah, sawa, sasa mimi tukaingia shift. Tukajituma, bro, mpaka morning. Target kako imefika, tukapelekea. So tulifikisha target.
Mlifikisha target ya 5K.
Target na ilifika 5K.
Aha.
Ilifika.
Aha.
Tukapeleka asubuhi, sisi tukatoka. So kurudi Monday job. Tukasikia kwamba hizo mikebe ziliundwa, like, let me say, like zilikuwa na leakages. You get it? Leakages, like zikuundwa fiti. Hazikuundwa zote, hazikuundwa fiti.
Mikebe zote. Si hata moja iko sawa.
Hapo kwa seaming pale chini kwa seaming ilikuwa na shida. So vile ilifika kwa kampuni kwa ukimwaga maziwa
Hey!
inapita hadi chini. Unacheki?
5K mikebe zote.
5K yote zote ziko na leaking.
Hakuna hata moja iko sawa.
Kwa wale wase wamefanya mambo na mechanical engineering, they get it. Pale kwa welding kuna vile usiposimu hapo vizuri, kuna vile kunakuwa na matundu hauwezi ona. Very small one yenye inaweza pitisha maji au vitu kama maziwa. Hauwezi ona. Kwa wale wase wamefanya mechanical wanajua, they can tell you.
We.
Wanajua.
So mikebe ikatoa maji, ikatoa maziwa.
Ikatoa maziwa. Ah. So unajua rule inakuanga moja. Kama umetengeneza kitu mbaya, bidhaa mbaya, hiyo kampuni nyingine kitu inafanya, wanakurudisha back to the sender.
Ehe.
Unacheki, unarudisha mikebe back. Unaelewa? Na kurudisha mikebe back, hiyo is like scrap.
Ni scrap kabisa ifanye.
Hiyo ni scrap, haifanyi kazi yote, ni scrap.
Na bado mmelipa, wamelipa kampuni.
Na bado wamelipa. Sasa is like walipi. Sasa hiyo ni kama loss. Unacheki? Sasa MC ni kampuni yetu inabidi walipe sasa. Kuna transportation fee, hizo vitu takataka kwa waste nini kila kitu. Unacheki? Alafu unajua sasa pia kampuni yetu sasa imepata loss ya hapo hivyo, kuna kwanza kufabricate hiyo kitu, imetumia mabati yao, kuna painting, color, kila kitu, labor, sisi, kila kitu.
Resources.
Unacheki? Sasa kampuni ikapiga ikapata imepoteza 2.2 M.
2.2 million.
2.2 million. 2.2 billion.
That's a lot of money.
Yeah.
So the same time you are not paid.
So imepoteza 2.2 M. Na hiyo squad imekuwa usiku, of course nimekuwa ndani. Cheki.
Ya watu ngapi?
Watu 10 hivi, 10.
Watu 10.
Nimekuwa ndani kwa hiyo squad. Umecheki? Sasa like si ndio tumeunda hii mikebe mbaya. Unaelewa? So si tukaitwa tukakuja morning, tumefika morning job. Manager ametuita. Tukaenda kwa ofisi. Akatuambia, mnajua hivi na hivi na hivi na hivi happen. Sema I don't know, akasema ni hivyo. Of course, hata ukikuwa wewe ukifanya from 5:30 morning to saa 1:30 asubuhi, that is 13 hours. You get it?
Sure.
13 hours.
13 hours time.
A normal human being, according to law of industries, is supposed to do 8 hours.
Supposed 8 hours, yeah.
That 4 hours over tunapewa overtime, tunalipwa fiti, lakini hiyo 4 hours ukipiga hesabu for one week, 4 times 7 inakuja ngapi? Piga hesabu, inakuja like umefanya 2 weeks. You get it? 2 weeks kwa mtu wa kawaida umefanya 8 hours.
Na unalipwa ngapi?
Okay, kulipa ulikuwa unalipa fiti, unapata kwa overtime unalipa 120, 1 hour unalipa 120. So ukipiga by 4, hiyo 120 inakuja pesa ngapi? Pesa mzuri, in short ni pesa mzuri.
Is like, ni pesa mzuri.
Pesa mzuri. Alafu hadi kwa yako sasa, kwa salary yako. Umecheki sasa inakuwa pesa mzuri kabisa.
Oh.
So unapata okay, unalipwa fiti, lakini sasa unakuwa exhausted. Umechoka, uko na usingizi, kuna njaa. Na I remember the rule of industries haufai kula hapo ndani. You survive on milk and mkate. Mimi ni Mluhya buda.
Ugali lazima.
So unapata umechoka nini nini. So unapata ile siku ya mwisho sasa vile tuliunda hiyo mikebe tulikuwa tumechoka, tumefanya from Monday to Saturday. Sasa siku ya mwisho ndio wametupea 5K. Umecheki, na tumechoka. So sasa tulikuanga tu bro, target ifike. You get it?
I can imagine how the shock you received that message.
Yeah. So manze wanasemanga ukipata unafanyaje? Unashikamana, ukishikwa unashikamana. So kampuni yetu ilikuwa na rule moja tu. Scandal kama hiyo happen, bado tuko kampuni ya Muhindi. Muhindi ananga kesi.
Jela.
Ananga kesi, hata sio jela, ananga kesi. Yeye ukipatwa na shida, kazi inaisha.
Biashara zingine hakuna sijui ati mtastaki. So ilikuwa tu simple simple tu. We pay that 2.2 M or kazi iishe.
2.2 M.
2.2 M.
So you paid it.
Tulikuwa watu 10. Tukipiga hesabu hiyo pesa inakuja karibu
After you mwenyewe after mmeambiwa bro, mkebe mlifanya ni kazi bure. Si mliisha mlifaint hata.
Ah, sasa si hapo hivyo sasa utafanya aje? Si unaisha. Yaani unaona inapelekwa scrape bro. Inapelekwa scrape. Inapelekwa scrape. Inapelekwa scrape. Yaani unaona macho inabeba inapeleka scrape.
Kazi bure.
Kazi bure.
After all the energy.
Yaani na kila kitu siku mzima nini umetonga mashini.
Ehe.
So watupay 200,000 kila msee. 1000 kila msee. So nikiongeza kwa hiyo yangu ingine inakuja 310.
Kwa ile yenye ulikuwa umekopa leo 310.
Yeah. 310. Unaelewa?
Hey.
310.
Ehe.
Yaani pesa inabidi nilipe. Kuna wenye walitaka tulipe. Lakini tukakaa chini tuka agree za group. Tukasema is better.
Mlilipa?
Tukulipa.
Mliacha mchana naye.
Hivyo ndio kazi iliisha. Because ukipata karibu watu 9 au nane wanasema hivi, sasa inabidi kwa hivyo. Na pia ukiangalia yani hautaweza. You know is Nairobi bro.
Guys, I want you to tell me how will you do that if you are now you are Victor. Ungekuwa Victor ungefanya nini? Imagine amekopa loan ya 100,000, si ndio? 100,000 anadaiwa na bank ama sijui whatever. Again, this time around jamaa amepata tena nini? Loss ya kampuni, kampuni imeenda loss ya 2.1 million, 2.2 million.
2.2.
So jamaa anadaiwa like 21 200,000 each.
200,000 Mm.
How will you do it? And remember the person mrembo sasa amerudi reserve.
Ah, mrembo ako reserve, ako shule.
Eh.
Ako shule.
Ehe.
Hazi maneno.
Haelewi kitu.
Haelewi maneno.
Eh.
Eh. Mimi nang'ang'ana nayo tu.
We?
Nang'ang'ana nayo.
Ehe.
So buda, hivyo ndio kazi iliisha.
Eh. Kazi iliisha ukarudi nyumbani.
Sikwenda nyumbani, kazi iliisha.
Eh.
Mimi nikarudi kwa nyumba yangu nikakaa. Nikakaa 2 days. Stress ikanichapa fiti. Fiti. Hata sio stress, kitu kama depression.
At that time, let me ask you, ulikuwa na anything kwa mfuko?
That time, nilikuwa na some saving, kuna ile nilikuwa na pesa kidogo.
Eh.
Kitu let me say 10 to 15.
10 to 15.
15. Yaani ile tu yenye inakaa nayo kwa nyumba. Nilikuwa na hiyo. So nikakaa kwa nyumba, stress ikanigonga nini nini nini. So job imeisha by the way. Hapo tulikuwa for another one. Unajua kupata kazi very hard.
Another option is very hard. And the best paying job like yours, no.
So So kaka fiti nikaona wasee na kujipa shughuli, wale wa Kisii wameanza kuenda, wale wa Ukambani wameanza kuenda, wa Mombasa,
Wewe wa Bungoma bado.
wa Nyanza wameanza kuenda. Mimi nikapiga hesabu nikaona sasa hii kitu ndaambiaje mkoro? Unacheki, mimi ndio vision yake, yaani mimi ndio anaona tu, mimi ndio breadwinner. Nikaona kitu iko sitamshow. What I did, nikaa kwa nyumba for 3 days, then nikasema nitaenda kwa huyu lady, this lady, my girlfriend.
Your girlfriend.
Nikae kule hata kama ni one week, at least nijaribu akili.
Urudishe memory. Yeah.
So nikapanda, nika travel
To where?
from Nairobi now to Western Bungoma. Kapita kwetu, kaenda mpaka kwake.
Ulipita kwenyu ukaenda kwa mrembo.
I used to do that. I used to pita kwetu.
So you used to listen, you used to sleep.
Yani nilikuwa napita kwetu naenda kuko.
Haufiki kwa nyumba nyumbani kwenyu?
Sifiki nyumbani.
Mbona?
Because of my dad aliniuliza uko wapi, mbona uko job?
So ulikuwa unalala kwa nyumba ya dem?
Sinaenda kwa dem. Of course ni kama kwangu because everything yenye ka pale ni kama kwangu.
Eh. Ulibuy, yeah. That's my man. Yeah. Uh-huh.
Kila kitu yenye so naenda pale.
Uh-huh.
So unaweza imagine like uko tao unatembea hivi alafu kutane na neighbor. Ih, alafu aenda mkoro. Umeona kijana wako tao. Wewe acha wewe ni kama kuna kitu unatumia ni mbaya.
Ni kama ni bangi unafanya eh.
Mtoto wangu ako tizi.
Eh.
Cheki.
Eh.
So I used to do that. Nikaenda pale nikakaa one day two day. So kaka viti nini nini.
Uko kwa eh.
Ah, ambia sasa kazi tu niko off ndio nakutanga. Ah, then nikamwambia it's okay, siku zimeisha, tufanye mimi nirudi. Bro, nikaenda nyumbani sasa. Nikaenda nyumbani. Sasa ikakuwa sasa imefika kufunga. Na imefika kitu 2020 Kwanza ma Christmas hapo hivi nini nini.
December.
The December. So mimi nikafika mtaa. Then pia akakuja. Nikasema this is the perfect time. Ah, manze, acha ni introduce mama kwa familia, at least watu wamjue. Watu wamjue kidogo kidogo.
Uh-huh.
Ah.
Ukiwa hapo kwa hiyo your girlfriend, are you the one who used to provide?
Niko pale? No, not really. Si nilikwambia the last part, I tell you, nilipiga hesabu nikaona akikuja kwangu vile na spend ni mob kushinda nikienda kwake.
Yeah.
Kwenda kwake maybe naweza amua tu ni kama najisikia because kuna shopping kwa nyumba iko.
Oho. But is the
So naweza amua tu maybe kama tumetoka tumeenda kujinice hivi au kitu kidogo kidogo tu. Lakini akikuwa kule it was worse.
It was worse.
Umeona? Sasa hesabu nilipiga ni kwenda kule.
Uko sure while you are with her hakuwahi kuitisha do?
Eh. Okay, hakuwa ananiitisha do. Ni mimi mwenyewe nilikuwa na feel tu maybe umeona kile kitu mnatoka mwenda kununua kitu.
Uh-huh.
Nikamwambia, "Babe, tunibuy hii." Haya, okay, Eh.
Sasa hapo ulikuwa umewekwa.
Ah, see, I don't know kama ni kuwekwa, but for me sikuwa naona kama ni kuweka because actually kama kila kitu yenye iko kwa nyumba ni yako, so
There's nothing to worry about. Okay.
So let me say like kuspend yenye nilikuwa na spend kule na kwangu niko different, at least kule.
Yeah. It was different.
Umecheki?
So ukaamua uoe huyu mtu mbio mbio.
Asi kuoa. Eh bana bro, kuoa zi.
In engagement.
Engagement hiyo kitu tu kusema acha nipeleke nyumbani at least introduce kwa madem, familia kidogo kidogo wamjue ndio waone kijana wao ako active, wasione ni analalanga huku nje, wanaweza dhani we mambo haiendi.
Mambo iendi.
So mimi nikapeleka mama nyumbani. So to my surprise it happened like huyu mtu ni kama tunajuana, like mama yake na familia yetu wanajuana. So ndio nakuja kuona like hizi familia yetu kwanza unajua kitu naambiwa like unajua sasa kwa kimila yetu kuna vile ukienda kujenga keza unaenda kuchukua miti, zile miti za kupasua ndio ujenge kutoka kwa babu wako, unacheki? So madana ananiambia in fact zile miti walitumia kujenga nyumba yako zilitoka kwa babu yake Simba.
Ile inaitwa Simba.
You get it?
Yeah.
Zilitoka kwa babu yake.
Okay. Give me the process. Wewe ulikuja ukamwambia wewe nataka tuende ujue kwetu. Akakubali. Eh? Then ukafika. Was she the one who called the mother, the nini, the parent?
Of course, ukifika pale nakuuliza madam.
Uh-huh. Uh-huh.
Sasa
So mko nje mmeanikwa ama kwa nyumba?
tuko kwa nyumba mimi na mama tunapiga story, unaelewa tu nini?
Eh.
Ah, amelala, asubuhi imefika sasa tunapiga ka story kidogo kidogo.
Eh. Eh.
Sema leta mgeni wangu, si kujuana kidogo kidogo. Unaitwa nani? Naitwa fulani fulani, kutoka familia fulani fulani. Mamangu ni fulani, nakuanga mwalimu, anakuanga dokta, natoka familia fulani. That is hivyo ndio kulienda.
Eh.
Unacheki? Kidogo.
This kind of tricky. Eh?
So nakuja napata mama yake is my aunt.
Your real aunt.
My aunt, not my real aunt, but according to our clan is my aunt because babu yake, babu na babu yangu they are brother, real brothers.
Eh. You related somehow. Babuna. They are brothers. Real brothers.
Real brothers.
That's your cousin, bro.
Real brothers.
Na mshakulana.
So kitu ishafanya. But the only advantage is like hakukuwa na any outcome like kucheza safe. But hiyo imesha happen.
Okay. Na sasa kungekuwa na mimba.
Tulikuwa tumecheza safe kuprevent hiyo kitu mapema.
Ah. Oh.
Tumecheza safe.
We.
So ikahappen kwamba is my cousin. Sasa hapo nikapigwa na stress ingine ya pili. Sasa stress, depression. No girlfriends,
Kazi imeenda.
no job, no money, nothing. Hivyo tu. Cheki.
Uh-huh. Msichana mwenyewe anakuambia nini? Analia ama anafanya nini?
So katoka hapo sasa tukaongea na dem. Akamwambia fanya hivi, wewe rudi kwenu. Tuone vile tutaongea. Akarudi kwake, akaenda kwa mada yake akamuuliza. In fact, kumbe in fact baba yangu na baba yako wamesoma the same college.
Wewe.
Cheki.
Wewe kwani ukienda ku the nini kukatiana huku jua is your cousin.
Okay, there's this one thing.
Eh.
Unajua where I come from, something like is growing to be like a town na grow ina grow an urban center, umecheki?
Is going to be an urban. Uh-huh.
So unapata watu wenye wako pale wengi ni wanunuzi, umecheki? Wanunuzi.
Alafu si ni wale wapa pale.
Wa pale.
So you get that the mom to this girl alikuwa married huku nje place ingine, umecheki?
Oh.
So then they divorced with her dad, umecheki? After divorce, made mama yake akaamua kurudi ushago kwao. Na vile alirudi kwao, sasa yeye hakuenda kwao because alikuwa na maganzi, aliamua kununua shamba pale mtaa, umecheki? Na wakajenga na wakaanza kuishi pale. You get it?
Ah, Victor, wewe unatupanga. Do you believe in this story?
You get it? It was like that.
That's how it was.
Yeah, like alirudi na akaenda, akurudi kwao nyumbani kwao. Vile alifika pale akaongea na mzae, mzae akamwambia, in fact there's a land somewhere wanauza pale mtaa. So akanunua shamba pale mtaa, umecheki? Akanunua akasettle pale. So me in my mind I like nilikuwa najua hao watu ni wanunuzi wa hapa. Hao wamenunua tu hapo shamba. Because then naonanga tu hapo hivyo like, alafu nacheki hivi kwanza niingie college, by the way, niliingia college sikuwa enda home. Hiyo 4 years sikuwa enda nyumbani, mimi nilikaa huko nje, narudi kama nimemaliza college kitu karibu 5 years na ndio naenda mtaa.
We.
Umecheki?
After hapo mliongea?
After hiyo scandal ya kujuana, vile aliongea na mamake, mamake akamwambia is it, akasema haiwezi. In fact hakunipigia simu, alitumia text akaniambia nimeongea na madam, akaniambia hivi, akaniambia hivi hivi, na akasema I think we just end this thing, na nikasema it's okay. Na that was the end from there up to now. Sasa ongea na huyo dem, ilishanga hivyo, but the good thing and it was pain to me, that's why niliamua kunyamaza, sikutaka kumuongelesha.
Do you feel the pain?
Niliona tu the best thing naweza fanya, because hii kitu imekuwa strong sana.
Oh.
The best thing naweza fanya na kukuwa na heshima na kila kitu, just keep quiet na ninyamaze. And surrender hiyo story, hakuna kuachana vibaya nini nini.
You surrender your story. You bury the story.
Mungu amenitoa kwa mambo zingine kwa ikakuwa hivyo.
Haukujua.
So up to now the girl don't know job yangu ilisha, kila kitu, like yeye anajuanga tu maisha yangu iko fit.
But it's fine, on that new perspective or the way you have explained the story, it's very nice that you didn't knew.
Yeah.
Haukufanya intentional.
Haikuendeshwa.
Ingekuwa intentional, ingekuwa somehow. But there's people who are doing it intentional outside there. Yeah. So hey, after there, nyinyi, you nini, you are Bukusu, right?
Mabukusu.
Yeah. Do you do something to cover those things or to cleanse that means, or it was done and trashed?
Okay, for me I'm a Christian, nimelelewa na Kristo na wewe pia amelelewa na Kristo.
Okay. Okay.
Mimi nilisema tu sikujua nafanya, sikujua kitu nilikuwa nafanya, nikasema church yangu, in fact niko na stress nyingi. Hii hata haifai kunisumbua. Stress niko mob hata zinaweza nimaliza.
Yeah.
Nicheki, niliachana na hii kitu hivyo na nikasema acha ning'ang'ane na maisha yangu, nijaribu kutengeneza nione kama naweza fix nirudi vile nilikuwa fit.
Haukuwa,
That was the main agenda. Hiyo ndio kitu nilikuwa naona kwanza. Hizo vitu zingine niliona sio mimi niliona ni sio mimi wa kwanza, kuna wenye wamefanya worse kushinda zile.
So you start.
Cheki.
Very true.
Nikasema the best thing naweza fanya, acha nijaribu kurudisha nyuma, kujileta Viki ni nani? Victor, who's Victor? Jirudishe, because that time sikuwa najielewa. Jirudishe.
Okay.
Hiyo ndio niliona kitu ya maana naweza fanya.
Lesson learned from that scenario. Let's start from the nini, the money now, overspending, later ukaingizwa kwa loan, later uka lose your job until that point. What lesson did you learn?
The lesson that I learned from there is one. Wazazi wetu, ukikuwa na mkidi, be very close na mkidi. Kwa kila kitu anafanya na kila kitu anafanya, kuwa karibu na yeye na kuwa unamuelekeza. Umecheki? Unakuwa unamuelekeza. Yaani kitu ya kwanza. Ya pili, don't trust anyone, even your mom.
Don't trust anyone, even your mom.
Even your mom. Unanielewa? Anyone. Lesson number 2. Even your mom.
Lesson number 2, don't trust anyone, even your mom.
Anyone, even your mom.
Number 3,
Number 3. Hiyo ndo ndawachana msemo mmoja I was told nikiwa kijana mdogo when I was in form 1.
kwani sasa wewe ni mzee?
No, nilikuwa bado 14, 15 years pale. I was in form 1. There's this high school teacher aliniambia. There's this guy anaitwa Shakespeare. Shakespeare, yeah. Kwa wale wanasoma is in English, all English literature na whatever wanatambua hii maneno Shakespeare.
Watu wa history. Oh, in English. Oh.
Shakespeare alisema kwamba if you are a billionaire, a woman can make you be a millionaire. Let me repeat.
If you can be?
If you are a billionaire, a woman can make you be a millionaire. You get it?
Nimepata. If you are a billionaire, a woman can make you to be A millionaire.
A millionaire.
Billionaire to millionaire.
To millionaire.
Not to unanionea. He can even make you to unanionea.
Yeah, but yeah.
Trust me.
So ni hivyo. So the best thing naweza fanya ni at our age, let me say at our age.
Okay, did you come back and collect yourself now ukajirudisha sasa? Did you regain yourself and your confidence?
Of course.
Deni ulilipa ya 100,000?
Of course.
Ulilipa?
Sikulipa, but it's something nilisema because sina do ndalipa aje.
Huwezi lipa.
Umecheki? Ni kitu nilisema nikipata job ndaanza kulipa. Umecheki? Ya pili ni regain kwa nikarudi fiti, but ilinichukua muda.
Okay. Kwa hiyo relationship, sasa ukipata dem, you have a lady, uko na mtu?
For now, I don't have.
You don't have.
I don't have.
Okay, when you get at your time, what strategy will you use? Ama utaamua kutafuta kwingine?
Mbona sai when I get a lady, bro, msizoeshe yeye pesa.
That's the lesson.
Msizoeshe yeye pesa.
Na hiyo ndo wanataka, bro.
Mimi ndo nataka, lakini usizoeshe yeye pesa.
Alrighty.
Usizoeshe pesa.
Usimzoeshe pesa. Wewe ulimzoesha pesa.
Like hata sijui uko na pesa.
Asijue uko na pesa. Okay. Alright, so tunamalizia. You told us you're also political analysis.
I'm a political analyst. I'm a political analyst. Kabisa.
Tell us a bit of it. See, I told you you'll be hosting the show. By the way, Victor Mandila will be hosting the show on Jamesh TV show. The show called Untold Story. Sindio? Yeah, Untold Story of Politicals, the history, whatever. Anajua hadi hizo za kina
Venye ziko hidden kwa archives zote.
ziko hidden kwa archive.
Zote.
Is a you are a historian, exactly.
My historian, I'm a historian. I'm a historian. I'm a historian.
All right. One last word, one last advice that you unaweza ambia mtu ambaye anakuwatch sahii.
Unaniwatch. Kwa si vijana under 25, below 30, tafute doo, ndio kitu naweza amini. Alafu amini Mungu.
Alafu amini Mungu. Tafuta do. Watu waoe wakiwa na ngapi?
I cannot be specific.
When is the right time to marry?
I cannot be specific.
You don't know.
Ukikuwa 18, kama uko financial stable, mchiki. Kama uko as long as you are financially stable and you get the right partner. No.
Unaoa. Financial stable.
Stable.
Pesa, pesa muhimu.
Pesa muhimu. Na you get the right partner. Mcheki. Oh.
That's what's up. Thank you so much for coming.
Shukrani sana.
Thank you for sharing your story. I think from this story people will how watu wanakupata wapi, and also you can give your number so that people can contact you in one way or the other.
Okay. Okay, mimi napatikana kila pali, all social media @VictorMandila. Social media zote.
Victor Mandila.
Victor Mandila, iko TikTok, iko YouTube, iko Facebook, iko IG, kila pali. Hadi call it what, X.
Okay, X.
Victor Mandila. My number is 07577 88 88 left 3.
Rudia tena.
07 5 77 77, sorry, 07577 88 88 left 3.
He's a production man, nini, production engineer.
Mechanical production engineer.
Mechanical production engineer. He's a professional on that. Contact yeye, connect yeye na kazi, sawa sawa. And Tuchape kazi.
Kikuza tuchape.
Thank you so much, bro, for sharing your story.
Shukrani sana.
Karibu tena. It's called Victor Mandila. At least you have learned something. If you are youth, marry when you are stable.
You're stable. And when you get a right partner.
When you get a right partner. And on my case, marry when you are 30. Sawa sawa. Marry when you are 30. If you're a man, tafuta do kwanza. Isikupate kama vile ilipata our fellow man. On 15th of August 2025, I'll be there at Nyamasaria Dubai Complex. Sawa sawa. Mbavu Destroyer will be there. By the way, Majembe will be there. Scam Cardinal will be there. It will be a fire, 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 fire event that will be happening there under courtesy of Queen Rose Foundation. Sawa sawa. Remember to subscribe, like, comment and share. Pia yeye amesema place zake za kumfuata, pitia pale, you share 1 2 3. Sawa sawa. He's a man who has learned a lot. Sawa sawa. At only 24 years. Amepitia yoyote. Learn from him. See you in the next video. I'm Jamesh Otieno.